Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo tunaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kuvujisha video za utupu za mwanadada Gigy Money akiwa na msanii nguli wa uigizaji wa Bongo Movie. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Yusuf Mlela, na maneno kwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya video clip pamoja na hizi picha ambazo amezivujisha mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuambia baadhi ya mashabiki ya kwamba waende kwenye Mange Kimambi app, kuna mengi zaidi ambayo ameyaposti yanayomhusu mwanadada Gigy Money. Ukweli ni kwamba Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba Gigy Money amechafua hali ya hewa, na baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba kwa nini mwanadada Gigy Money na bidada Mange Kimambi amekuwa kama vile wakiharibiana hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona mwanadada Gigy Money akimwambia bidada Mange Kimambi all the way from Marekani kwamba Mange Kimambi analaana kwa maana kwamba amezaa na babake mzazi, mtoto wake wa kwanza anajulikana kwa jina la Boke, na bidada Mange Kimambi aliwaahidi mashabiki kusema kwamba kwa vile Gigy Money amemchokoza mwanadada Mange Kimambi, basi yeye lazima atamjibu, na ndio leo ameamua kuposti baadhi ya video clip pamoja na picha zikimuonesha mwanadada Gigy Money akiwa na mzee mzima Yusuf Mlela bwana. Mambo ambayo kiukweli yamekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Humu ndani bana, kwenye hii video inamuonesha bwana mkubwa Yusuf Mlela akimwambia bidada Gigy Money kwamba ndio miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akiwapenda, kwa maana kwamba hakuna mwanamke ambaye anampenda kama Gigy Money, na Gigy Money kumwambia Yusuf Mlela ya kwamba awaambie mashabiki ya kwamba yeye ni nani kwake. Kwa hiyo kumbe Yusuf Mlela bana na Gigy Money mapenzi yao yalianza muda mrefu sana, ila amekuwa akijificha, lakini kutokana na hiki ambacho amekiposti mwanadada Mange Kimambi kuonekana kwamba kama vile ametoboa siri juu ya penzi la mwanadada Gigy Money na mzee mzima Yusuf Mlela, maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba kwa hiki ambacho anakifanya mwanadada Gigy Money, ukweli ni kwamba amekuwa akilizalisha taifa letu la Tanzania, kwa sababu tamaduni za nchi yetu Tanzania bwana hazisupport haya mambo ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Gigy Money, kwa sababu haya mambo ambayo anafanya Gigy Money ilibidi yafanyike kwenye mataifa ya ughaibuni, kwa mfano Marekani. Hao ndio ambao hawanaga aibu, lakini pia tamaduni zao zimekuwa zikiruhusu haya mambo yaweze kufanyika, lakini kwa mwanadada Gigy Money bana, kwa haya ambayo anayafanya hapa nchini Tanzania bana, sio mambo mazuri. Lakini pia baadhi ya mashabiki wamempongeza mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba wapo watu ambao wamekuwa wakimchukia Mange Kimambi, lakini anayoyafanya Mange Kimambi ukweli ni kwamba ni mambo ambayo sio ya kuchukiwa, kwa sababu huwa anatoboa siri za ndani ambazo watu wengi wamekuwa wazifahamu, na hii iwe fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa na mambo ya kishenzi kama anayofanya Gigy Money, kwa sababu sio mambo mazuri kuweza kuvujisha baadhi ya hizi connection kwenye mitandao ya kijamii, kutengeneza mazingira ya kuanza kujishoot video unapokuwa na mwenzio. Kuna haja gani wewe kuanza kushoot video? Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi Gigy Money alisha kuzungumza sio kwamba wapo watu maarufu, wapo watu wenye pesa nyingi sana ambao wamekuwa wakimfuata Gigy Money kumwambia kwamba wanahitaji video zake, kama kwamba wacheze naye hizo video ili waweze kupost kwenye mitandao ya kijamii. Na Gigy Money alishathibitisha hilo kusema kwamba wapo watu ambao wameshamletea zaidi ya hata shilingi milioni 10, wengine milioni 20 mpaka milioni 30 wanamhitaji Gigy Money waweze kucheza hizo video, waweze kupost kwenye mitandao ya kijamii. Kwa tayari kuna baadhi ya watu wameshamzoea mwanadada Gigy Money kwamba hizi video ndo video zake, lakini itoshe tu kusema kwamba haya ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Gigy Money ni kama kujidhalilisha hivi. Hata kama ni kweli amekuwa akitafuta maokoto, lakini maokoto hayatafuti kwa namna hii bana. Ni bora angekuwa anafanya hayo alafu angekuwa anafanya kisirisiri watu wasifahamu, lakini anapokuwa anafanya hayo mambo alafu wanapost kwenye mitandao ya kijamii, wanapojirekodi, itoshe tu kusema kwamba Gigy Money ana mtoto, alafu mtoto wake anajifunza nini kupitia hiki ambacho kinaonekana kwa mama yake, kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi alisha kuvujisha connection ya mwanadada Gigy Money kwa mitandao ya kijamii ikiwa na bwana mkubwa Chuma kwa Chuma ambaye anatokea Burundi, na maneno yalikuwa mengi sana juu ya yale mambo ambayo alikuwa akiyafanya bidada Gigy Money humu ndani. Tena mbaya zaidi amekuwa akifanya haya mambo peku peku bila kutumia chochote. Sasa hii inaonekana kwamba kama vile Gigy Money hivi ana nia mbaya na baadhi ya watu, kwa sababu kuna kipindi fulani hivi bidada Mange Kimambi alisha kuzungumza sio kwamba Gigy Money bana ameathirika. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuanza kufanya haya mambo ikiwa hivi hivi inakuwa kama vile anatengeneza mazingira ya kuwaambukiza wenzie hayo maradhi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli Gigy Money ilitakiwa ajifunze juu haya ambayo amekuwa akiyafanya, kwa sababu kama vile analeta udhalilishaji kwenye taifa letu la Tanzania, na kiukweli ni mambo ambayo sio mazuri na anatakiwa akemewe bwana. Ni baadhi ya mashabiki wamezungumza maneno kama hayo. Hii ni baada ya bidada Mange Kimambi bwana kuvujisha hiyo connection ya mwanadada Gigy Money akiwa na bwana mkubwa Yusuf Mlela, na kiukweli maneno watu wamezungumza mengi sana kusema kwamba hiki ambacho anakifanya Gigy Money kinatakiwa kikemewe nchini kwetu Tanzania, kwa sababu amekuwa akilizalisha taifa la Tanzania bwana. Mambo ambayo kiukweli amekuwa akitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kama unavyoona hizo ni baadhi ya picha ambazo zimeziposti hapa zikimuonesha.
GIGY Money akiwa na Yusuf Mlela. Nimeamua kuposti hapa hapa Biomedia ili uone, lakini ukweli kamili juu haya Mange Kimambi ametuambia kwamba twende kwenye Mange Kimambi app, kuna mengi ambayo ameyapost kumhusu mwanadada GIGY Money na mzee mzima Yusuf Mlela bana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend kama nilivyokuambia hapo na kuzua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nini ambacho unaweza kukizungumza kumhusu mwanadada GIGY Money? Unadhani kwamba haya ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mitandao ya kijamii anatakiwa kukemewa au inabidi tu aendelee hivyo hivyo kwa sababu kila mtu ana maisha yake na mtu anafanya yale ambayo anaona ya kwamba kwa upande wake ni sahihi bila kujali, bila kuangalia nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, bila kujali, bila kuangalia nani ambaye anakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba anayofanya GIGY Money anastahili kukemewa au anastahili aachwe kwa sababu ni mambo tu ya kawaida? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho ametusogezea mwanadada Mange Kimambi kwa kuvujisha connection ya mwanadada GIGY Money akiwa na mzee mzima Yusuf Mlela na kuwataka watu waende kwenye Mange Kimambi app kwenye ukweli kamili. Ukidrop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho tumesogezea, tutapita next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo wa kingine kada ambapo trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuleta sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.